Ah, Mgema, naona umetulia. Unakula upepo. Ah, kwa jinsi ninavyokupenda mimi, kwa mapenzi yangu ya dhati, mkuu wangu, nikaamua leo nikuletee angalau wa pilipili utie kwenye supu yako ya samaki hiyo. Eh. Sana kushia. Ah, unajua nini mkuu? Nimetazama katika hichi kijiji chote, hakuna ambaye anakuweza wewe, hakuna. Hey, wewe ndio mwisho. Hey, nimeangalia uko na wote ni wadagaa dagaa tu, ila samaki mkubwa mwenyewe yupo katulia hapa. Hey, safi sana. Hey, yaani wewe hamna Bimgema, kwanza nimeanza kuiangaa Bimgema kwamba shikiki. Ah, hivi mkuu, wewe binti yetu si yupo ndani eh? Eh, maana naona wakati umefika huu. Yes, bado umemfungia, si ndivyo mkuu? Uko vipi wao? Leo haujisikii vizuri, unaumwa eh?
Manda, yaani wewe unanishindana na mimi? Wewe najua kila kitu ulichonifanyia, najua kila kitu. Wewe sio kunifanyia hivi. Wewe sio kunigeuka mimi. Wewe ukamtosha Melina. Wewe umemtosha Melina. Michezo yako ulioicheza yote Manda, naijua. Wewe sio kumtolesha Melina hapa. Sio kumtolesha Melina hapa. Wewe sio kunigeuka mimi. Nakupa sekunde 2 au 3. Melina awe kafika hapa.
Sasa mkuu, mimi sijamtosha Melina. Na kwa nini mtosha Melina? Eh? Kwa nini? Lakini tunajua kabisa kwamba Melina
Huna kitu cha kunidanganya chochote Manda, vinginevyo dunia utaiona chungu.
Kwa hiyo ina maana hata pia kwa Mgema atampia pia muongo utakuwa mchungu. Nisikiza mimi nikwambie. Sawa eh? Usitishe kwa lolote lile. Mimi ndio Manda bwana. Basi.
Sawa.
Mama Soya. Hivi mbona ulikuwa kwenye mlolongo mzuri? Kimekusibu kitu gani mpaka tena umegeuka unasadikisha na wewe masuala ya watoto kukeketwa? Mbona haiko sawa hiyo?
Hapana, siwezi kulikubali hilo. Siwezi kukubali upumbavu unaoongea. Wewe unasema yasiyofaa na mimi naona unaoongea wewe ni upumbavu. Lazima tudumishe mila za mji huu. Lazima mabinti zetu wote wakeketwe. Yaani wewe unanishauri upumbavu. Hapo mwanzo mliponiona nakataa, sikuelewa. Yaani baada ya kugundua ni nini kinatakiwa, ikabidi hata mwanangu niliongea kabisa mbele yao. Mwanangu atakuwa wa kwanza kuingia kwa ngariba kukeketwa.
Mimi nikuombe kitu, kama utajaribu kunielewa, hebu rudi kwenye mlolongo wako ule ule. Watoto wanateketea. Mimi natoa ushuhuda mimi mwenyewe. Binti yangu imebaki hivi nimpoteze kwenye masuala hayo hayo.
Hapana. Yaani nakuhakikishia kabisa, hata wewe ungekuwa hujakeketwa, nachokuambia kama unaishi mji huu lazima ukeketwe, na watakeketwa mabinti wote. Sintakusikiliza. Ilikuwa ya mwanzo, lakini hii lazima wakeketwe mabinti wote. Nakuambia kabisa.
Kazi ulionituma nimeitekeleza.
Kazi imeisha.
Soya. Nilikuwa nimesahau kitu cha thamani sana kwako. Inatakiwa urudi tu mwanangu.
Kwani kuna nini mama?
Hapana, kama maji nitafuata mimi. Ni kwamba kwa sasa hivi hautakiwi kutoka ndani kabisa.
Mama, mimi ni msomi. Kumbuka mimi nina ndoto na malengo yangu pia. Inakuwaje mama unakubali mimi nikeketwe?
Hata kama umesoma utanizidi mimi niliyekuzaa toka tumboni. Huwezi kunipinga. Rudi tu ndani. Rudi ndani. Usitake kupigana. Mtabiri, mbona unaniangalia sana?
Kulikoni?
Akili ulionayo si ya kwako.
Mimi huyu
Upo tayari mwanao akeketwe?
ndio niko tayari, kwa sababu ni mila na desturi za kijiji hiki. Niko tayari.
Upo tayari mwanao akeketwe?
Mimi huyu.
Safi sana.
Umekuja na nini mtabiri? Siko tayari kabisa, ni kitu ninachokikataaga, na niko tayari mtabiri hata kubeba mwanangu nitoroke kwenye huu mji. Sitaki kabisa hata kusikia habari hizo.
Nafurahi kusikia hiyo.
Sawa kabisa. Hapana, haiwezekani mtabiri, siwezi kabisa nikalizika jambo hili. Nilikataa toka mwanzo, ni mambo mageni. Mwanangu niliyemzaa hawezi kukeketwa hata siku.
Choza! Choza! Abe!
Nakusikiliza Ngariba.
Choza.
Abe.
Na jambo nataka kuongea na wewe.
Nakusikiliza Ngariba. Jambo gani hilo?
Kuanzia hivi sasa nataka ujiunge kwenye chama chetu.
Chama? Chama gani hiko?
Ujiunge kwenye chama chetu cha kichawi.
Hapana. Sipo tayari. Sipo tayari kujiunga kwenye chama chenu cha uchawi.
Jua mumeo hana thamani tena kwako. Kilichohitajika kuanzia hivi sasa atolewe kafara.
Umtoe kafara mume wangu? Hapana, bado nampenda mume wangu. Na sipo tayari kuingia kwenye chama chenu. Bora niondoke kwenye nyumba yako. Sipo tayari kabisa.
Choza! Choza! Ukiinua mguu wako hapa, jua ndio mwisho wa maisha yako.
Jema, nadhani mara ya mwisho kuja hapo nilikueleza kila kitu. Leo nimekuja kukuonesha nguvu nilizonazo.
Nadhani unatambua kila kitu. Nilikuja mara ya kwanza sikuongea kitu chochote. Nadhani utaelewa kila kitu.
Nyie bado watoto wadogo sana kwangu. Hamwezi kushindana na mimi na kitu chochote.
Alafu inatakiwa utambue hata mdogo wako alikuwa na nyendo hizo hizo unazopita wewe. Hatimaye tulimkata shoka na akafa.
Sasa subiri nionyeshe.
Bimjema, inatakiwa utambue kuwa waliotangulia waliongea vyema sana. Kichwa kisicho na akili sawa sawa na mzigo wa shingo. Bimjema, huu ni moto mwingine kabisa, haupaswi kuingia. Leo nimekuja kukuonyesha tu, ila kesho nitakuja kufanya nilichokusudia.
Melina, nimekuja hapa kuja kuuliza swali moja tu. Vipi kuhusu ule mpango wetu juu yangu mimi na wewe? Sababu nimekutoa kule kwa sababu ya kwa nahitaji kujua kwa mimi na wewe inakuwaje, umekubali kuwa na mimi? Maana hata hapa nilipo mwenyewe nipo kwenye hatari sana. Natamani hata nikimbie, lakini sasa siwezi kukimbia kwa sababu huba langu nimeliacha huku.
Hivi nilikuomba, nilileta ombi mimi kwako kukwambia uje unisaidie pale nyumbani unitoe.
Labda kuna siku tulikutana mimi nikakwambia kwamba kijana, ninaomba unisaidie unifungulie pale nyumbani unitoe. Ulijipendekeza mwenyewe. Kwa ni hivi, mimi siwezi kuwa na wewe. Hivi wewe na mama yangu mna tofauti gani? Yaani wewe unaweza ukajifanya kwamba hauna tofauti na mama? Siwezi kuwa na wewe.
Melina, kwa hiyo huyu ndio yule kijana ambaye alikuwa amekutorosha wewe?
Ndio huyu mwenye akili fupi kama sori ya kiatu.
Hivi wewe si ndio miongoni mwa wale watu ambao wanaendekeza mila potofu hapa kijijini?
Navutua macho.
Melina, kumbuka haya sio makubaliano yetu mimi na wewe. Sawa? Sio makubaliano yetu.
Wewe, mara ya mwisho nilipokuja hapa nilikwambiaje? Melina, nyumbani. Nyumbani!
Siendi. Mama, ni vizuri usingenitumbulia macho hayo, kwa sababu hata mimi nina uwezo wa kuyatumbua macho kama unavyoyatumbua. Sio, unanielewa? Na hata hivyo siwezi kutoa mguu wangu hapa, ninajipeleka mwenyewe kwenye shimo. Ina maana sina akili eh? Siendi.
Melina, nyumbani. Tuondoke nyumbani.
Siendi. Siendi.